Kwingineko, mtazamaji, baraza la magavana mapema jioni hii limejitetea vikali kufuatia ukosoaji kwamba walidinda kuhudhuria hafla ya Rais Kenyatta hapo siku ya Ijumaa ya kutoa ufadhili wa kuimarisha hospitali ambazo ziko mashinani. Mkutano huo ulifanyika katika ikulu ya Nairobi ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitangaza utoaji wa vifaa vya gharama ya shilingi bilioni 38 kwa hospitali 94 kote nchini. Kwenye mpango huo, hospitali mbili kwenye kila kaunti zitapata mitambo mipya ya kupima na kutibu maradhi ya saratani, figo na hata maradhi mengine sugu. Kwenye kikao cha wanahabari, baraza hilo la magavana limeelezea utata unaohusu matumizi ya fedha katika kaunti zao.
We did not snap the signing of the health equipment agreement at State House on Friday. There's been consultation, there's been no consultation and establishment on several issues, including personnel. There were several discussions to be done.
Yes, there was an agreement between the council and the Ministry of Health on the leasing of equipment, but it was just a general agreement. The proposal was made to the council of the program, and the council agreed on the program. But we have never sat down with the ministry to agree on the specific details of this agreement.